Okay. Sana ilikuwa sijitazami kwenye usela. Nilikuwa najitazama sana kwenye mambo ya umeneja, sijui kukaa maofisi.
Meneja wa wasanii huko, yani umeneja ubosi ni
No. Huko ubosi ubosi nini ushua, lakini kumbe ukiplani na God naye ana plani zake. Kwa hiyo baadaye waandishi nani Ignace huyu mwandishi wetu na JB wakakaa wakaniona, wakaniambia kwa jinsi unavyoonekana utatumia nguvu nyingi sana tukianza kukuweka kwenye mahoteli hoteli kwa hatua zako za kwanza.
JB ndo anakuambia.
JB. Kwa hiyo cha unachotakiwa kufanya this time, fuata sisi tunasema. Nini tunasema alafu wewe fuata. Kuwa muuni, alafu nyonga vizuri. Kwa hiyo vikaja vikamatch vile vitu na ngoma ikaitika. Okay. Mimi ni muuni, ndio character ambayo natambulika nayo sana, lakini ni muuni smart. Ni muuni fulani ambaye nina unyamwezi ndani yake. Don't care. Sinajua ile mambo fact afu mimi nachukulia easy tu alafu yanakwenda. You know, yeah. Kwa hiyo ndo jamii wakapenda hiyo flavor, basi nikaitika. Yeah.
Wewe unahisi kwa nini umechezeshwa kwenye hiyo character na umeweza kufit? Kuna uhalisia wa maisha ambao unaishi wewe, ni ukweli uko hivyo?
In actually by appearance ukiniona first time unaweza ukasema mimi ni muuni na yeah, the first time unaweza ukaniweka kwenye hilo kundi kwamba jamaa huyu ni muuni nini, lakini mimi mwenyewe binafsi hapana, siko hivyo, lakini kwa sababu ya kazi inanibidi sasa niwe hivyo.
First time naweza nikasema.
Yes, kwa hiyo lazima nitumie muda nijifunze ili niwe hivyo ninavyokuwa, ninavyoonekana.